Za asubuhi. Tumekutana hapa leo baada ya kuitana na baada ya kikao cha kamati ya ulinzi na usalama na baada ya tathmini ya kahawa. Niwashukuru waandishi wa habari kwa kazi mnazozifanya, lakini pia nishukuru wananchi wa wilaya ya Karagwe kwa usikivu, kwa kutii. Kahawa yetu kwa kweli tunaendelea kuilinda kwa ushirikiano mkubwa. Msimu ulifunguliwa muda mrefu tangu mwezi wa 5 kwenye vyama vya msingi au ushirika wetu, lakini kahawa ilikuwa bado haijakomaa. Nadhani kikao cha kwanza tathmini ilikuwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kahawa ianze kuvunwa. Lakini kwa sasa baada ya mvua kunyesha nyingi, kahawa inaendelea kuvimba, kutuna. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu mvua zilikuwa zinanyesha na neema ya Mwenyezi Mungu, kahawa endelee kuongeza uzito, endelee kuwa na punje kubwa. Sasa kahawa haijaiva au kukomaa. Sasa baada ya maafisa ugani kupita kila sehemu kuangalia mashamba na kuona, basi imeonelea wakulima sasa tujulishane tena, tuendelee kuvumiliana kwa sababu ya tathmini iliyofanyika kutoka kwa maafisa ugani au maafisa kilimo. Inaonekana kahawa iliyoiva ni 20% au ambayo imekomaa, na bado ambayo haijakomaa ni 80%. Nadhani na wakulima nyinyi wenyewe muangalie mashamba yenu yanavyofanana. Mara nyingi wakisema watu waanze kuvuna, wanachukua vyote vibichi na ambavyo vimeiva. Na hata mibuni ile ambayo imeiva bado imechanganyikana na kahawa mbichi. Sio mbuni wote kwamba umeiva. Kahawa zimeiva kuanzia chini huku juu bado ni mbichi. Na uvunaji wa Karagwe, mtu akivuna kahawa huwa hapendi kuacha kwenye mbuni kwamba hizi nitazivuna baadaye. Kwa hiyo baada ya kuwa hivyo ikaonelea sasa unapovuna kahawa iliyoiva na nyingine imechanganyikana na mbichi, itaonekana sasa umevunja sheria na kahawa yote itaanza kuharibu ubora. Kwa hiyo sasa baada ya tathmini hiyo, vikao vya bodi, ulinzi na usalama, hata watu wa vyama vya msingi, wafanyabiashara wote wameona, wamekuja kumlilia mkuu wa wilaya kwamba bwana, tunaomba tathmini hii kama iko sawa mtusaidie kahawa isivunwe kwa ajili ya kutunza ubora na bei ya kahawa. Sasa tunaomba wakulima waendelee kuvumilia kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 20, lakini tarehe 20 ndio imewekwa rasmi kwamba tarehe 20 walau uvunaji uanze. Na uvunaji huo anza na mibuni ambayo itakuwa imeiva au imekomaa. Usije ukaanza sasa na mibuni mingine ambayo, na ukivuna ukiamua kuacha, vuna ile ambayo imeiva tu kwanza, ndio utapata ubora wa kahawa na kahawa zitakuwa nzito. Kwa sababu tumeshuhudia watu wanavuna kahawa mbichi, bado unakuta gunia limejaa ndoo 8 lina kilo 50. Kumbe vinavyokauka ndani vinakuwa vipunje vyeusi, hakuna chochote. Lakini tunafanya hii kwa ajili ya kumsaidia mkulima anayelima kahawa aendelee kufurahia. Na kwenye hii tunamshukuru Mama Samia na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia zao hili la kahawa. Kahawa mwaka 2020 ilikuwa kwenye 2000. Lakini 2021 mpaka sasa kahawa iko kwenye 4000 kwenda mpaka 5000 mpaka 6000. Kwa hiyo Mama Samia na serikali yake kwa kweli wamefanya kazi ambayo ni kubwa kwa kulinda bei ya kahawa, kutoa tozo mbalimbali ili mkulima aendelee kufaidi ambaye analima hii kahawa. Kwa hiyo sasa tuwaombe, mimi kama diwani au kama mwenyekiti wa halmashauri, kazi yangu ni kuweka tahadhari kwa wananchi tunaowaongoza ili wasiingie kwenye, wakae kwenye mikono salama. Kahawa ni zao la kimkakati la serikali, ni zao la kimkakati kwa mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu lina faida kubwa kwetu sote. Yeyote anafaidi kahawa. Mimi nimeshuhudia kwenye kiangazi, ndio gari iliyoharibika inanyanyuka, ndio vilabu vya pombe vinawini, biashara yote inafanyika, nguo wengine wanaongeza hata mke, kila kitu kahawa kwa Karagwe yetu. Kwa hiyo kila hali, watoto kwenda shule, karo zinapatikana, Kelele kwenye familia zinapungua, kina baba wanaimba nyimbo nzuri usiku. Kwa hiyo mambo yako sawa. Kwa hiyo unaona furaha hata kwenye familia inapendeza. Kwa hiyo tuwaombe sasa uvumilivu huu tunaosema, watu wasiingie kwenye mitego ya kwenda kufungwa au kufanyaje na mafaini mbalimbali ya halmashauri. Kwa sasa tunaomba watu wavumilie kuanzia tarehe 15 20, lakini kamati ya ulinzi na usalama imependekeza ambaye ataona mbuni wake kuna kahawa za Robusta na Arabica. Kwa mfano Arabica zimeshaanza kuiva kuwa sawa sawa. Sasa wamesema kamati ya ulinzi na usalama ili kuepukana na haya waende kwa maafisa ugani, kahawa zangu zimeiva au zimekomaa, waende sasa moja kwa moja waone hilo shamba, watoe kibali, aendelee kuvuna. Na uvunaji huu usivune na makuti yote na majani yote, ili mbuni uendelee kuweka. Mtu mwingine anavuna anavuta yote na majani na makuti yale mengine. Sasa jani ukilishatoa kwenye mbuni haliwezi kuendelea kuweka kahawa. Lakini sasa niongelee swala la madalali. Swala la madalali nalo limesumbua. Mimi niwaombe madalali wengine mlinunua kahawa zenu kwa kuwasaidia wazee kwenye masuala ya butura, lakini sasa hebu vumilieni kama mlivyovumilia. Kama unamdai mtu atakuja kukupatia kahawa yako ambayo unamdai, lakini ukiforce kwenda kuvuna mwenyewe kwa sababu unamdai, kahawa yako inaweza ikakufia na mwisho ukaonekana kama wewe ni mwizi. Kwa sababu tumeshuhudia madalali au watu walionunua butura wanakwenda kwenye mashamba ya wananchi wanavuna wenyewe. Pesa mlipeana kwa uaminifu, vumilieni akupe kwa uaminifu, na asipokupa, vyombo vya sheria vipo, wanaweza wakamchukua wakamhoji akakupa kahawa yako kwa usalama. Lakini pia nami niwaombe mkurugenzi na watendaji wa serikali ambao wako halmashauri kuendelea kusimamia hili swala, kuwashauri wakulima namna ya uvunaji na wasivune kahawa mbichi. Kwa tunategemea kwenye sehemu za uanikaji zitakazokuwa zimeanikwa ni kahawa ambayo ni nyekundu. Zile mbichi mbichi zinazochanganyikana walau hiyo moja mbili tatu, lakini sio kwamba yaani unakuta mchanganyiko kwenye sehemu walipoanika kahawa, nusu imeiva nusu ni mbichi. Ni swala ambalo kwa kweli halikubaliki na hatuwezi kutunza ubora wa kahawa. Kwa hiyo kahawa inakwenda kunufaisha watu wote ambao ni wa wilaya ya Karagwe. Lakini tunafanya hivi kulinda na wafanyabiashara wakubwa. Baadhi ya wafanyabiashara hapa wilaya ya Karagwe, kwa mfano Karagwe Estate au Karagwe Marketing, alikuja kwenye kikao anasema kahawa za bilioni 10 zote zimekataa kwenda kwenye masoko, na zinakataa kwa sababu kahawa zile hazina ubora. Na mgundue wananchi wa Karagwe, sisi kahawa kwa nini tunaidhibiti iendelee kutunza ubora? Wanaokunywa kahawa si wa Tanzania, sisi tunaolima ni watu wa nje. Sasa watu wa nje wasiponunua, nchi zile zina baridi kubwa. Kwa hiyo wanachukua kahawa kila asubuhi, usiku, mchana, wanachemsha, wanakunywa, sisi tunapata faida. Lakini sisi kahawa tunayoitumia ni ndogo hii ya kutafuna tafuna na kufanyaje. Kwa hiyo tunaomba sasa ubora wa kahawa uendelee kutunzwa ili wananchi wanaolima hii kahawa waendelee kufaidika na hii kahawa. Kwa hiyo niwaombe pia viongozi, waandishi wa habari na vyombo vya habari kuendelea kwa msimu huu kuanzia tarehe 1 sasa hivi mpaka tarehe 20 kuweka uhamasishaji na kugundua haya yaweze kuboresha kahawa. Lakini naomba na viongozi wetu wa dini, kahawa ni ya watu wote, makanisani, sehemu zote, tuhamasishane kwamba tusivune. Kahawa ni ya kwenu, hakuna mtu anayekuja kuchukua kuja kuiba. Hata mimi hapa ambaye anayehamasisha, kahawa hiyo sio ya kwangu. Lakini kama kiongozi nataka watu wangu wapate faida, bei ya kahawa iendelee kuwa juu, watu wahamasike kuendelea kulima kahawa. Kwa sababu tumeona ni kabia ndio uti wa mgongo wa wilaya ya Karagwe kwa sasa hivi. Hakuna zao lingine ambalo lina msimu ambao unachangamka kama zao la kahawa. Kwa hiyo viongozi wa dini, please, tunaomba wananchi wanawakubali na maelezo yenu yakisikika kwa watu wanayafuata, mtusaidieni kuambia watu, kuwaelimisha kwa ajili ya uvunaji wa kahawa, na ni kwa maslahi ya kwao wenyewe binafsi kwamba kahawa wakishavuna ambayo imeiva ni kwa maslahi yao. Kwa hiyo sasa niwaombe kwenye uanikaji, tukishavuna tuanike sehemu salama, kahawa isiwe na vumbi. Kuta mtu ameanika kahawa kwenye vumbi, hata yani unakuta kahawa inafanana na udongo. Mashiting sasa hivi madukani nimeona yameshaanza kuwepo mengi. Nunueni sheeting, kahawa ianike vizuri, iwe na ubora. Hata yule anayekoboa aende kukoboa kahawa ambayo ni safi, ambayo haijachanganyikana na mawe. Lakini pia Watu wasiende tamaa sasa naye ni mbaya, usiende kuchanganya haya kinyesi cha mbuzi. Wengine wanaona kinafanana na kahawa kwa sababu kikikauka kinakuwa cheusi, nacho wanachanganya humu. Sasa unakuwa unaharibu. Wakisaga unakuta maungaunga yamechanganyikana na kahawa. Sasa si kitu bora. Lakini kuna na kahawa pori. Kahawa pori sio kahawa. Kwa hiyo usiende kuichanganya kwenye kahawa ambayo ni halisi. Hiyo ni tamaa ambayo inakuwa inakufanya kama vile kwa tamaa ambayo ni mbaya. Kwa hiyo niwaombe sana, haya tuyafate, kahawa tuilinde, endelee kutunza uchumi wetu na wananchi waendelee kufaidi katika kahawa hii. Majina yangu naitwa Rongino Wilibadi, ni diwani wa kata ya Chanika, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Karagwe. Kazi yangu ni mkulima, mfugaji na mfanyabiashara. Asanteni sana kwa kunisikiliza.